Yanagonga kwenye nyumba, kwenye vioo, kwenye vichwa vya watu, kwenye kuta. Wewe mwenyewe umesikia jiwe huko? Wote kubaini.
Shindwa. Kimbie, kimbie. Ngoja ngoja.
Taarifa hii inatokea katika mkoa wa Arusha, katika wilaya ya Arumeru, katika kijiji cha Kiwawa. Na kikubwa zaidi kama Daily News kilichotufikisha hapa ni kukupa taarifa ya kadhia waliopata wanakijiji hawa wa Kiwawa takriban ya wiki mbili ya kupigwa na mawe. Mawe yamekuwa yakidondoka kutoka kusipojulikana na kuathiri baadhi ya miundombinu ikiwemo nyumba pamoja na maisha mazima ya binadamu, kwa kuwa watu wanaoishi maeneo haya wanashindwa kufanya shughuli zao wakihofia kupigwa na mawe.
Inatushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli.
Yana wiki mbili sasa tangu yaanze, lakini tangu juzi Ijumaa mpaka saa 7 mchana kabisa.
Yana wiki mbili
Na hili swala unajua ni nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Na wakati na mara nyingi mizimu huwa haipendagi kujadiliwa. Na sisi sio kwamba hatujafanya upelelezi. Tumepeleleza, tumejiunda timu, tumezunguka kwenye mahindi kila kona. Lakini mwisho wa siku hatujaweza kumidentify mhalifu.
Haki lilai, awali sikuwa naamini, ilikuwa imani yangu ni ngumu sana kuamini haya, lakini tukiwa tunaendelea kutafuta habari hii, baadhi ya waandishi tulioambatana nao akiwemo Victor Senga Korumba Lebabas pamoja na Gadiel Kitomari wamekutwa na kadhia hii ya kupigwa na mawe.
Yangu wewe jamaa. Leta ndoo bana.
Hilo jiwe kwani limedondoka leo hapo
Lakini si mmeona aise.